Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Mpenzi mtazamaji, Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena katika kipindi chetu cha jioni ya leo. Natumai umeendelea kujifunza na umeendelea kufuatilia, umekuwa mwaminifu kutokana na kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 17 yake ni ya 11. Naomba tuzidi kuwa kama Waberoya wanaochunguza maandiko na kufuatilia na kuendelea kuangalia kama ndivyo ilivyo. Karibu tena, ila kabla ya kuingia katika somo letu la jioni ya leo, napenda tuweze kupiga magoti kwa ajili ya kupata ombi. Baba wetu na Mungu wetu wa mbinguni utupendaye, jina lako liinuliwe, upewa sifa, kwa maana unastahili. Asante kwa jioni ya leo tena umetujalia tumekutana na mtazamaji popote anapoendelea kupokea mafundisho haya ya kanisa la saa 11. Naomba mwanzo ni mimi unisamehe dhambi zangu na makosa yangu, nitakase napozungumza. Uweke maneno yako kinywani mwangu, nisije nikazungumza maneno yangu, bali niweze kuzungumza kulingana vile ambavyo imeandikwa maandiko matakatifu na roho ya unabii. Naye mtazamaji msamehe naye dhambi zake na makosa yake. Ujumbe huu uweze kupata nafasi katika mioyo ya watoto wako, uweze kutuunganisha wote na kamba za pendo lako, uendelee kutuandaa kwa ujio wako kwa mara ya pili. Ni katika jina la Kristo Yesu nimeomba na hata kuamini. Amina. Kichwa cha somo letu jioni ya leo kinasema kusudi la kuzaliwa katika sura nyingine kwa Kristo. Kusudi la kuzaliwa katika sura nyingine kwa Kristo. Kusudi la kuzaliwa katika sura nyingine kwa Kristo. Somo la kuzaliwa katika sura nyingine ni somo nyeti na ni somo ambalo lina manufaa makubwa kwa wale ambao wanatafuta utakatifu ama wanatafuta kuwa watakatifu. Kumbuka kwamba swala la kutafuta utakatifu sio swala la siku moja, Bali ni kwamba kila siku tunatakaswa. We are sanctified daily. Tunaokolewa na tunatakaswa kila siku ili kwamba hatimaye tutakapokuwa tumeshinda dhambi na kuingia mbinguni, itakuwa ni safari ambayo kwa imani tumekuwa tukitembea katika ulimwengu huu ambao uko na mambo mengi, lakini katikati ya changamoto hizo na majaribu ya hapa na kule, tutakuwa tumeshinda kwa nguvu ama kupitia kwa Kristo ambaye anatutia nguvu. Sasa kusudi la kuzaliwa katika sura nyingine kwa Kristo Yesu Bwana wetu, nimeonelea nilete fundisho hili kwa sababu kuna siri nyingi kuhusiana na kuzaliwa katika sura nyingine kwa Kristo. Na siri ya kuelewa somo hili itakuwa imetatua shida mbalimbali ambazo zimeweza kuibuka katika uelewa wa watu wengi, hata miongoni mwa wanaojiita ama wanaojiita wana matengenezo. Wameishia kupambanua visivyo, hasa kutomuelewa Kristo Yesu ni nani na kutoelewa maisha yake kabla na hata baada ya kuzaliwa katika sura nyingine. Na ni vizuri tuweze kuzingatia sehemu hizo mbili, kabla na baada. Na sasa hapa katika kuzaliwa katika sura nyingine kwa Kristo, ningependa kusoma kitabu cha Warumi 6, tuanzie haya ya kwanza, Romans chapter 6 verse 1. Mtume Paulo alikuwa na haya ya kusema, tuseme nini basi? Tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Hasha! Sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Hiyo ni Warumi 6:1-4. Na hapo hapo ningependa kwanza tuweze kutafakari jambo fulani hapo kuhusiana na maisha yetu ya Ukristo. Ni kwa sababu gani Paulo aliulizia swali hili kwamba tudumu katika dhambi kwa sababu neema ipo? Ndio maana kwamba shetani ameleta udanganyifu mwingi katika wengi wanaojiita Wakristo kwamba tunaokolewa kwa neema, kwamba hatuwezi fikia kiwango cha kuwa kwamba tutashinda dhambi, yaani kwamba tuwezi ishi bila kutenda dhambi. Kwa sababu gani? Mungu ni mwenye upendo na ni mwenye rehema kiasi kwamba atatuokoa kutokana na neema yake. Tutaokolewa kwa nini? Kwa neema, ila ni kutafsiriwa visivyo. Basi kama tulibatizwa katika Kristo Yesu, tutaishi maisha ambayo ni maisha yenye utakatifu, yasiyo na dhambi. Yaani kwa kifupi ndicho inamaanisha. Maana ya kutumbukizwa majini na kutolewa unapotoka kule kwamba umefufuka, ulizikwa, ukazika utu wa zamani, ukafufuliwa, ukatoka ukawa kiumbe kipya. Ukiwa kiumbe kipya inamaanisha ni maisha mapya, yaani maisha ndani ya Kristo. Kristo ndiye anaishi sasa ndani yetu. Ila siri iko hapa. Mbona tunajifunza somo hili? Kusudi la kuzaliwa katika sura nyingine ni kwa nini tunaendelea kutenda dhambi? Mbona maisha yetu bado yameshikana na dhambi? Mbona hatuna nguvu ya kushinda dhambi? Mbona tulitoka kwa maji? Mbona tulibatizwa kwa muda mrefu, kwa miaka mingi, tena tukarudia kwenye ubatizo, tukatumbukizwa ndani ya maji, tukatoka kule, lakini maisha ukiangalia, ukitazama, maisha ni yale yale, hayajabadilika. Shida iko wapi? Shida iko wapi? Kwa nini tunaendelea kudumu katika dhambi?
Yaani tuendelee kudumu katika dhambi kwa sababu neema inatosha? Hapo itakuwaje? Basi kitabu cha Faith and Works ukurasa wa 38, Imani na Matendo, The Faith and Works ukurasa wa 30 na ngapi? Na 8. Lazima wawe na neema yake, Roho ya Kristo. Lazima wawe na neema yake, Roho ya Kristo. Hivyo neema ya Kristo ni nini? Kumbuka Waefeso 2:8, tunaokolewa kwa neema. Kwa nini? Kwa neema. Ni nini kinatuokoa? Ni neema. Neema ni nini? Aha, lazima wawe na neema yake, Roho ya Kristo. Kwa hivyo neema ni nini? Kwa mujibu wa maelezo hayo, maandiko matakatifu na roho ya unabii, neema yake ni Roho ya Kristo, yaani Roho wa Kristo ama uzima wa Kristo, ili kusaidia madhaifu yao. Kusaidia nini? Madhaifu yao. Madhaifu yetu yanaweza yakasaidika, yaani tunaweza tukasaidiwa kutokana na madhaifu yetu: usengenyaji, ulaghai, wizi, kiburi na mambo kama hayo ya aina hiyo. Hayo yote ni madhaifu. Ujuaji, hayo yote ni madhaifu. Tutaponaje? Ni kutokana na Roho ya Kristo. Roho ya Kristo ni nini? Ni uzima wake, na ndilo kusudi la kuzaliwa katika sura nyingine, madhaifu yao. La sivyo hawawezi kukamilisha tabia ya Kikristo. Yaani bila Roho ya Kristo, bila neema ya Kristo, ila ambayo Paulo bado anairejelea katika kitabu cha Efeso 2:8, bila hiyo neema ya Kristo, bila Roho wake, hatuwezi tukakamilisha tabia ya Kikristo. Yaani kwamba Kristo hawezi akafanyika ndani yetu, hawezekani. Yesu anapenda sisi kuja kwake kama tulivyo, wadhambi, wasio na msaada, wenye utegemezi. Yaani tunaposikia wito wake tunafaa kumwendea jinsi tulivyo. Kumbuka kitabu cha Mathayo 11:28, njooni kwangu, njoo vile ulivyo na udhaifu wako. Usisubiri kwamba uhisi kwamba umekamilika kabisa ndivyo uweze kuja kwake. Njoo hapo hapo vile ulivyo kwake, na kwa njia hiyo yeye atatupatia msaada, na atakapotupa msaada tutakuwa wenye kumtegemea. Utegemezi wetu tutaweka kwake. Ushahidi ufuatao unajumuisha sura kutoka katika kitabu cha Christ Object Lessons juu ya vazi la harusi. Juu ya vazi la harusi. Maandiko husema kwamba ulimwengu hatimaye utaiona haki ya biharusi wa Kristo. Watakatifu 144,000 hawana ila, ni malimbuko ya biharusi wa Kristo. Yeye ni kichwa, wao ni mwili wake. Yesu anangojea biharusi wake ili ajiandae. Ni kwa nini Kristo hajarejea? Ni kwa nini kwa mfano hata sheria ya Jumapili haijapitishwa? Ni kwa sababu biharusi wake ama bi harusi wa Kristo, yaani watakatifu 144,000, 144,000 hawajajiandaa vya kutosha, hawajafanya maandalizi kamili. Kitabu cha Isaya 62, Isaya chapter 62 verse 2. Isaya 62 mstari wa pili, na mataifa wataiona haki yako, na wafalme wote watauona utukufu wako, nawe utaitwa jina jipya litakalotajwa na kinywa cha Bwana. Utaitwa nini? Jina jipya litakalotajwa na kinywa cha Bwana. Yaani hata tukianza ya kwanza, kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza, na kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia, hata haki yake itakapotokea kama mwangaza, na wokovu wake kama taa iwakayo. Sayuni, Yerusalemu, yaani ni sawasawa na watakatifu 144,000. Sayuni ni watakatifu 144,000. Kwa sababu gani? Haki yake itakapotangazwa ni wakati gani? Hii ni sawasawa na kile kitabu cha Ufunuo wa Yohana, Revelation chapter 4, chapter 14 verse 1 to 4, yaani kuanzia aya yake ni ya kwanza hadi 4. Kisha nikaona, natazama, huyo mwana kondoo amesimama juu ya mlima Sayuni. Mlima Sayuni. Sayuni ni sawasawa na watakatifu 144,000 na watu 144,000 pamoja naye wenye jina lake na jina la baba yake limeandikwa katika vipaji vya nyuso zao. Nami nikasikia sauti kutoka mbinguni kama sauti ya maji mengi na kama sauti ya radi kuu, na hiyo sauti niliyoisikia ilikuwa kama sauti ya wapiga vinubi wakivipiga vinubi vyao na kuimba wimbo mpya mbele ya kile kiti cha enzi na mbele ya wale wenye uhai wanne na wale wazee. Wala hakuna mtu aliyeweza kujifunza wimbo ule ila wale 144,000 walionunuliwa katika nchi. Hawa ndio wasiotiwa unajisi pamoja na wanawake. Jambo la kwanza, hawa ndio wasiofanya nini? Tiwa unajisi pamoja na wanawake. Wanawake kwa mfano ama kwa mara nyingi inasimamia kanisa, yaani hawa 44,000 hawajatiwa unajisi. Unajisi kwa mfano, unajisi kwa namna gani? Yaani kama vile ukirejelea kile kitabu cha Ufunuo 17, kuna Ufunuo 17, kuna yule mwanamke kahaba ambaye amenywesha ulimwengu wote kikombe cha mvinyo wake, yaani mafundisho mapotofu. Sasa hawa 144,000 kwa mujibu wa tabia ya kwanza hapa ni kwamba hawajatiwa unajisi, hawajaweza kuunganika na makanisa haya ambayo yamepotoka na yameasi, yamemwacha Mungu. Hawajaweza kukubaliana na mafundisho hayo. Kwa hivyo ni sawasawa na kusema ya kwamba wamejitenga na madhehebu yoyote ambayo yameshikana na yule mwanamke kahaba, ikiwemo ni pamoja na lile kanisa linalodai kuwa kanisa la mwisho ambalo ni ama kanisa la masalio linalodai kuna kanisa la jina ambalo ni Seventh Day Adventist chini ya General Conference. Kwa sababu gani? Lilishashikana ama lilishaungana na mwanamke kahaba. Kwa njia gani? Kwa mambo mengi. Kwa mfano ukiangalia mambo ya ecumenical, miunganiko ya makanisa, kanisa la Kiadventista liko pale, hata kama linaficha washiriki wake, lakini liko kule, ni mwanachama. Pamoja pia na kupokea Utatu Mtakatifu ambao unaunganisha makanisa yote. Sasa kwa njia hiyo watakatifu 144,000 hawahusiki katika, ama wao si miongoni mwa, hawanajisiki kwa vyovyote vile. Wanapoona mambo haya yameharibika, hapana, wanasimamia ukweli na wao ndio sasa masalio. Sasa kwa mfano kama mtu wa Mungu umeendelea kusalia katika, kwa mfano kama kanisa kama Kiadventista chini ya General Conference, na bado unaendelea kuota kwamba utakuwa miongoni mwa watakatifu 144,000, ndugu yangu, dada yangu, unachelewa. Muda bado, yani muda unayoyoma, muda unaisha, ni kuisha unaisha. Jambo lingine kwamba kwa maana ni bikira, kwa maana ni bikira. Hawa ndio wamfuatao mwana kondoo kila aendako. Ukichukua mfano, rudi nyuma kule tuweze kuangalia maisha ya Kristo baada ya kwamba alipokuwa hapo ulimwenguni, Wayahudi walipomkataa, Wafarisayo walipomkataa, alifanyaje? Aliwatamkia maneno makali. Kitabu kile cha Mathayo 23 Anamalizia kule ya kwamba 37, nyumba yenu imeachwa ukiwa. Nyumba yenu imeachwa ukiwa. Iliachwa ukiwa kwa namna gani? Yeye mwenyewe aliondoka na aliondoka na wanafunzi wake. Ukisoma hata kitabu cha Pambano Kuu, Great Controversy, inasema ya kwamba siku mbili kabla ya Pasaka alitamka maneno hayo na kuwafunua waziwazi unafiki wao, na kisha akafanyaje? Akawaambia kwamba nyumba yenu imeachwa ukiwa. Akaondoka yeye pamoja na wanafunzi wake. Na historia hiyo hiyo imeendelea kujirudia katika kila kizazi. Ukisoma kitabu cha Desire of Ages, Tumaini la Vizazi Vyote, ukurasa wa 232, inasema vizuri ya kwamba historia ya kujitenga imekuwepo kila kizazi na itaendelea hata mwisho wa dahari. Kwa sababu gani? Kila mara mambo kama haya yanapoendelea kuonekana, uasi unapoendelea kuonekana, wale ambao ni waaminifu, watakatifu, wale ambao wanaishi kwa neno la Mungu linasemaje? The Bible and the Bible alone, maandiko matakatifu, pamoja na nini? Na ushuhuda wa Yesu, roho ya unabii. Ikiwa mafundisho hayasemi sawasawa na hivyo, wanajitenga, wanakuwa mahali ambapo wanaweza wakafundisha na kufundisha ukweli. Na hayo hatuwezi tukayapinga, lazima tuende na vile ambavyo tumeagizwa na Mungu mwenyewe. Soma kitabu cha Early Writings, maandiko ya awali, ukurasa wa 124. Wale ambao wanaamini kwamba wako na ujumbe wa mwisho lazima wajitenge na wale ambao wanaendelea kufundisha mafundisho ya uongo kama vile Utatu Mtakatifu, na madhara yake ni makubwa. Yamefanya watu wa Mungu wale ambao wako innocent wameendelea kukufa na kuendelea kubaki gizani bila kujua dawa ni ipi. Hawajui kwamba wanakataa kafara ambayo Kristo aliifanya. Kuna mambo makubwa ambayo yamefanyika na lazima tuendelee kuiangalia mambo hayo. Sasa hizo sifa zote, hawa ndio wamfuatao mwana kondoo kila aendako. Sasa kwamba hao lazima watajua kwamba hapa mwana kondoo hayuko hapa, Kristo hayuko hapa, uwepo wake haupo. Hata utajuaje haupo? Angalia vile kuna mambo mafarakano, yani hata watu wanashangaa mali mataifa waliozunguka Yerusalemu ya sasa hivi ambayo ni Waadventista wa Sabato wanashangaa mambo ambayo wanayaona Wasabato wanayafanya, wanashangaa hii ndiyo, hawa ndiyo Wasabato kweli, wabeba nuru ambao walikuwa wanajulikana, wameenda mbali, wameenda zaidi ya hata makanisa mengine ya Jumapili. Sio vita, sio mambo kama ya hapo, wameenda zaidi, yaani wameleta, wanaabudu sanamu, vinyago. Enda kale katika makao makuu ya General Conference, ona vinyago vilivyo kule, masanamu yapo yamejaa kule. Yaani kwamba hapo kila mtu lazima aweze kuangalia aone kama ako salama, amesimama wapi. Jaribuni sana uone kama umesimama mahali ambapo umesimama ni mahali salama ama ni mahali pa aina gani. Hawa wamenunuliwa katika mwanadamu, katika wanadamu, malimbuko kwa Mungu na kwa mwana kondoo, na katika vinywa vyao haukuonekana uongo. Si waongo, uongo haupo katika maisha yao, maana hawana mawaa, hawana yani hizo zote ni sifa za nani? Watakatifu 144,000. Na hawa ndio wanaitwa ama hawa ndio bi harusi wa Kristo, bi harusi. Unaweza ukasoma kitabu hicho cha Isaya 62, hiyo sura yote, sura ya kwanza 62, usome hizo haya zote hapo, teremke, utakuja kuona kwamba kuna Sayuni na kuna binti Sayuni. Binti Sayuni ni sawasawa na wale wasichana wanawali werevu na wale wengine wapumbavu. Wanawali werevu wako hapo. Sayuni ako na wasichana wake. Sasa Sayuni, na huyu Sayuni ameolewa na bwana wake. Bwana wake ni nani? Ni Kristo. Kristo ndiye bwana harusi. Sayuni ama watakatifu 144,000 ndio bibi harusi. Alafu wanawali, kuna wanawali werevu na wapumbavu, wanawali wa werevu na wapumbavu. Na alafu pia kuna hata wale wengine ambao watakuja baadaye, wageni waalikwa.
Wageni waalikwa wanaanza kualikwa lini? Wanaanza kuitikia mwito kuanzia kilio kikuu kinapoanza Sunday Law. Lakini sasa hivi kuna makundi hayo. Makundi ni mawili kabla ya Sunday Law. Tuko na bibi harusi. Bibi harusi ni 144,000 nao kiwango yao iko juu kabisa. Lazima tujitahidi kuwa katika kiwango hicho. Hawanywi kama vile ulimwengu unakunywa na kula. Wanajitahidi kufikia utakatifu, na sio tu kujitahidi. Sunday Law inapofika watakuwa kwamba walishajifundisha, walishajiandaa kwa neema, kupitia kwa neema ya Kristo ambayo ni Roho wake Mtakatifu, wamefikia kiwango cha kushinda dhambi. Yaani kwamba Sunday Law, ikiwa Kristo angekuwa anarudi hapo hapo Sunday Law, wale walikuwa tayari kwa ajili tu ya kubadilishwa, lakini kitabia watakuwa wameshafikia ukamilifu. Na sasa hicho ndicho kimechelewesha hata kupitishwa kwa sheria ya Jumapili ingekuwa imepitishwa. Mataifa wataiona haki yako, haki yako, haki ya nani? Yaani hawa ndio watafikia kiwango cha kushinda, yaani kwamba Baba atakapoangalia kutoka mbinguni ataona tabia ya mwanawe imezaliwa miongoni mwa watakatifu 144,000. Na hawa ndio wanatengeneza kitu inaitwa collective body of Christ. Yaani wataujenga mwili wa Kristo kikamilifu. Kristo akiwa ni kichwa na wao ni viungo, watautengeneza mwili wa Kristo kiukamilifu bila doa lolote. Kristo anapokuja haji, yani bwana harusi anapokuja anakujia bikira safi. Bikira safi. Hakujii mtu ambaye bado akona madoadoa na maua, anakulakula hapa ovyo. Sheria za afya hakuna kuzingatia. Lazima tuweze kuwa smart kila kitu. Ndio maana ya kwamba hata yani Mungu lazima tuweze kuzingatia sheria zake, ikiwemo ni pamoja na sheria za afya. Tuwe smart katika kila kitu. Kwa hivyo tunakuja hapa tunaona kitu ya kwamba yeye kichwa, wao ni mwili wake. Yesu anangojea bi harusi wake ili ajiandae. Ndugu yangu na dada yangu, yawezekana wewe ni miongoni mwa bibi harusi wanaojulikana kama bibi harusi ama watakatifu 144,000, ila sisi ndiyo hatujakamilika kujiandaa. Tumechelewesha kurudi kwa Kristo. Tafakari hilo. Tumechelewesha kurudi kwa nani? Kwa Kristo. Kusudi la kuzaliwa kwa Kristo katika sura nyingine. Kumbuka tumeangazia hapo neema. Neema yake ni nini? Ni Roho Mtakatifu. Bila Roho Mtakatifu sidhani kama kuna kitu tunaweza tukakifanya. Hatuwezi tukakifanya. Ndio maana hata yeye mwenyewe Kristo alisema katika kitabu cha Yohana Injili 15 15 15 Napoangalia hapo 15, mahali anasema ya kwamba bila mimi hamwezi mkafanya neno lolote. Hakuna kitu tunaweza tukakifanya. 15:5. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Hatuwezi tukafanya neno lolote, ikiwemo ni pamoja na kushinda dhambi. Anakaaje ndani yetu? Kupitia kwa Roho wake Mtakatifu. Si ndio maana anasema katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana, Revelation chapter 3 verse 20, na asimama mlangoni na bisha, ikiwa mtanifungulia nitaingia ndani. Aweze kuingia ndani ili aweze kukaa, atubadilishe, atupe nguvu ya kushinda dhambi. Bila sisi kumruhusu aingie ndani yetu, hatuwezi tukashinda dhambi. Wagalatia 4:6, Baba amemtuma Roho wa mwanawe ndani yenu aliaye Aba, yaani Baba. Hiyo ndiyo kusudi la kuzaliwa katika sura nyingine kwa nani? Kwa Kristo. Kusudi lilikuwa ni kwamba azaliwe katika sura nyingine, afanyike mwanadamu, aachilie uzima wake, asili yake ya ndani, ili kwamba iweze kuwa ni zawadi ambayo inatuuisha.
Roho Mtakatifu ni zawadi kuu inayotuuisha, inayotuumba upya, inayotufanya tuwe washirika wa asili ya uungu, tuunganishwe pamoja na nani? Na Baba yetu. Na ndiyo maana amebeba asili yetu ya kibinadamu. Ndio maana alifanyika mwanadamu, kaka wetu aliye na alama za misumari mbinguni, mkono wake ameketi mkono wa kulia wa Baba yake, kusudi kwamba sisi pia tuweze kushinda. Yaani kuna muunganiko hapo wa ubinadamu na uungu. Muunganiko huu umewezekanaje? Yeye aliyekuwa in the form of God, Mungu katika upeo wa juu, amechukua ubinadamu, yaani uungu umeoa ubinadamu, kusudi mimi na wewe ambao ni binadamu tuweze kupokea uungu wake, na sisi ametupatia uungu wake. Sasa kuwe na muunganiko. Kuna haya mambo mawili, ubinadamu na uungu vimeunganishwa, ni sawasawa na ndoa. Hiyo ni sawasawa na nini? Na ndoa. Muunganiko, ndoa ndiyo hiyo ya kwamba Mungu na binadamu, uungu na ubinadamu. Kristo amechukua binadamu wetu kusudi atupe uungu wake, yaani muunganiko wa binadamu na uungu. Kitabu ni kile cha Upatanisho, kinaongelea kwamba upatanisho umetoweka na hema takatifu imetoweka. Hicho ni kitabu cha Upward Look, ukurasa wa 152. Upward Look, ukurasa wa 150 na ngapi? Na mbili. Katika taswira iliyopitishwa mbele yangu, niliona kazi fulani ikiwa inafanywa na watendakazi wa mishonari wa tiba. Ndugu zetu wanaohudumu walikuwa wakiangalia, wakikaza macho na kile kilichokuwa kinafanywa, lakini walionekana kutofahamu. Msingi wa imani yetu ambao uliimarishwa kwa maombi mengi, kuchunguza kama huku kwa bidii maandiko, ulikuwa unabomolewa nguzo baada ya nguzo. Imani yetu haikutakiwa kuwa na kitu chochote ili kujenga juu yake. Hema takatifu ilikuwa imeondolewa, upatanisho ulikuwa umeondolewa pia. The Upward Look, ukurasa wa 152. Sasa haya yote kwa mujibu wa unabii huu, haya ambayo yalikuwa yametabiriwa ni kwamba hema takatifu imeondolewa, upatanisho umeondolewa. Kwa njia gani? Yaani kusudi la Kristo kuzaliwa katika sura nyingine halijaweza kudhaminiwa. Kwa sababu gani? Ikiwa nafsi zote tatu za uungu, yaani there is one God, Father, Son and the Holy Spirit, a unity of three co-eternal persons. Kuna Mungu mmoja, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, umoja wa nafsi hai tatu za milele. Inamaanisha kwamba nafsi hizo zote tatu ni za milele na zimekuwa kama nafsi ambazo zinajitegemea, ikiwemo ni pamoja na Roho Mtakatifu akiwa ni nafsi ambayo imejitegemea tangu milele zote, na ikimaanisha kwamba ubinadamu wa Kristo pia ni wa milele, na hiyo itakuwa imepingana waziwazi na mafundisho ya hema takatifu. Kwa sababu gani? Roho Mtakatifu ni nafsi ya uzima wa Kristo. Inakuwaje nafsi ya uzima wa Kristo? Ni kwa sababu gani? Kristo kabla ya kuja ama kuzaliwa katika sura nyingine alikuwa yuna namna ya Mungu, alikuwa sawasawa na Baba yake. Lakini katika hema takatifu alichokifanya ni nini? Ni kwamba alizaliwa katika sura nyingine, yaani akachukua umbo lingine tofauti. Na hapo hapo kwamba tunakuja kuona kuna utengano ama kutengwa kwa Roho wake Mtakatifu kama nafsi ambayo inajitegemea. Hiyo ni kutokana na kile kitabu cha Manuscript Releases, volume yake ni ya 14, ukurasa wake ni wa 23, aya yake ni ya 3, ya kwamba Roho Mtakatifu ni yeye mwenyewe Kristo akiwa amevulishwa nafsi ya ubinadamu akijitegemea. Akijitegemea. Sasa hapo kwa mujibu wa Utatu Mtakatifu umeondoa hema takatifu, ukaondoa upatanisho. Unaona kwamba upatanisho utakuwa umeondoka kwa sababu Roho Mtakatifu ndiyo damu ya Kristo na tunatakaswa na damu ya Kristo. There is power in the blood. Kuna nguvu katika damu. Ikiwa damu ya kututakasa na kutupatanisha haipo, inamaanisha tunatakaswa na kupatanishwa na damu nyingine ambayo ni nafsi nyingine tofauti na uzima wa Kristo. Hiyo inamaanisha ya kwamba hatupatanishwi.
Na kama hatupatanishwi, upatanisho ulikuwa unafanyika katika hema takatifu. Hata ukikumbuka jangwani kule, upatanisho ulikuwa unafanyika kwa ajili ya, yani kwa njia gani? Kwa njia ya kunyunyiza nini? Damu, yani ile ishara ya damu. Sasa kama hakuna damu, na hiyo damu ambayo ni ya Kristo kama haipo, inamaanisha kwamba hakuna kazi ama hakuna haja ya hema takatifu. Hema takatifu, sanctuary gone, atonement gone. Haya ndiyo madhara makubwa ya Utatu Mtakatifu. Na kusudi la kuzaliwa katika sura nyingine ilikuwa ni kwamba tuweze kupokea uzima ambao ulikuwa ni wake. Tumaini la Vizazi Vyote, Desire of Ages, page 25, paragraph 2. Alikufa mauti iliyokuwa yetu kusudi tupokee uzima uliokuwa wake. Uzima uliokuwa wake ni upi? Ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Mauti iliyokuwa yetu ni mauti ya milele. Ni namna gani basi Kristo alikufa mauti ya milele hapa duniani? Kwa sababu pale msalabani alikufa, baada ya siku tatu akafufuka. Hiyo haiwezi kuwa mauti ya milele. Mauti ya milele ilikuwa namna hii ya kwamba alikoma kuishi katika maisha ambayo ni ya uungu safi na kuendelea sasa, anakuwa anaishi milele zote, muunganiko wa ubinadamu na uungu. Initially ilikuwa ni pure divinity, lakini kuendelea sasa baada ya kuzaliwa katika sura nyingine ni mwanadamu na nini? Mungu, mchanganyiko ama amalgamation. Kristo alitamka kwamba baada ya kupaa kwake angetuma kwa kanisa lake kama zawadi ya juu kabisa. Zawadi ya nini? Ya juu kabisa, mfariji ambaye angechukua nafasi yake. Mfariji huyu ni Roho Mtakatifu, nafsi ya uzima wake, hitaji kuu la kanisa lake, nuru na uzima wa ulimwengu. Kwa njia ya Roho wake Kristo hutuma mvuto wa kutupatanisha na wa kupatanishwa na nguvu ambayo huondoa nini? Dhambi. Ndio maana Paulo aliuliza kwamba basi tudumu katika dhambi? Hapana. Kama tulibatizwa kwa Kristo Yesu, inamaanisha maisha ya dhambi tena hayafai kutajika katika maisha ya, katika nini? Dhambi haifai kutajwa katika maisha yetu, kwa sababu inamaanisha neema yake itakuwa imetutosha. Kwa namna gani? Roho wake Mtakatifu ndiye aweze kutusaidia na kutupatia uwezo wa kushinda dhambi. Katika zawadi ya Roho, Yesu alitoa kwa mwanadamu kitu kizuri sana ambacho mbingu zingepata kutoa. Yaani mbingu zilipoketi, mbingu zilipoangalia, ni kitu kipi kizuri zaidi tunaweza tukapatia huyu mwanadamu? Ni Roho wa Kristo, uzima wa Mungu mwenyewe. Uzima wake ndio tu ungeweza kulipia deni. Kumbuka, ambaye angeweza kulipa deni ni ambaye alikuwa equal with God, sawa na Mungu, na Kristo alikuwa sawa na Baba yake. He was equal with God. He was God in the highest sense. Alikuwa Mungu kimsingi na katika upeo wa juu. Ndio maana alifaa ama alistahili kulipa deni. Pasipo hivyo haingewezekana, deni haingeweza kulipwa. Roho alitolewa kama wakala anayeuisha, na bila huyu kafara ya Kristo, kitu chochote cha kafara cha Kristo ikiwa ni pamoja na msalaba isingekuwa na maana yoyote. Yaani bila Roho Mtakatifu kutolewa, kafara ya Kristo kule msalabani haingekuwa na maana yoyote. Ni kwa njia ya Roho ndipo moyo unafanywa kuwa safi. Mbona mioyo yetu siyo safi? Mbona mafikio yetu, mawazo yetu ni machafu? Mbona hivyo? Ni kwa sababu ya ukosefu wa Roho wa Kristo, uzima wake hajakaa ndani yetu. Atakapokaa ndani yetu kupitia kwa Roho wake, ndipo mioyo yetu itafanywa kuwa safi, ndipo mawazo yetu yatafanywa kuwa masafi, ndipo tutafikia kiwango cha kwamba tunafanya nini? Tuko katika njia ya ushindi. Majaribu hayatatushinda tena, bali tutaendelea kusonga mbele. Tutakuwa na nguvu ya kuyapinga majaribu. Lakini majaribu yanapotukuta, kajaribu kadogo kanatuangusha kwa sababu hatuna nguvu ya Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu. Hatujamruhusu Kristo aweze kuja katika maisha yetu. Kupitia Roho muumini huwa mshirika wa asili ya kimungu. Tunakuwa washirika wa asili ya kimungu kupitia kwa nini? Kwa Roho. Kristo ametoa Roho wake kama nguvu ya kimungu kushinda tabia za kurithi na mazoea ya uovu na kuweka tabia yake mwenyewe kwa kanisa. Tabia za kurithi, yaani kama ni mtoto anazaliwa na naturally anakuwa ni mwenye dhambi kwa sababu amerithi tabia za wazazi na mambo kama hayo. Sasa hizi tabia za kurithi kutoka kwa wazazi na kutoka kwa mambo kama hayo ni kwamba zinashindwa tu kwa njia ya nini? Ya Roho wa Kristo, nguvu na uwezo wake. Hiyo ni Review and Herald Mei 19 mwaka 1904. Review and Herald Mei 19 mwaka 1904 ukurasa wa 42, aya yake ni ya kwanza, ya pili na ya tatu. Nguvu ya tatu katika ama nafsi ya tatu katika nini? Katika uungu. Na hata ndipo unakuja kuona kwamba shetani amedanganya watu hata wakakataa kwamba hakuna nafsi tatu katika uungu. Nafsi ziko tatu katika uungu. Unapoishia kwamba nafsi ni mbili tu katika uungu, maana yake unakataa kwamba hakuna kafara. Unasema kwamba Kristo hajazaliwa katika sura nyingine. Ni sawasawa na kukataa kwamba hajazaliwa katika sura nyingine. Mungu hajakuja katika mwili. Ni sawasawa na kusema hivyo. Na hiyo utakuwa unapingana na Timotheo wa kwanza 3:16. Siri ya utauwa. Mungu akaja katika ama kadhihirishwa katika mwili. Kristo alikuwa Mungu kihalisia, kimsingi na katika upeo wa juu, lakini alifanyikaje? Akaja katika mwili. Hangekuja katika hali ile kwa sababu angeteketeza wanadamu, kwa sababu wanadamu dhambi ilikuwa imeshatokea. Ilifanyikaje? Akafanyika mwili. Hiyo ndiyo incarnation. Ilikuwa ni hatua step by step ndo akaja kufanyika mwili. Haikuwa jambo rahisi. Roho Mtakatifu wa Kristo, nafsi ya uzima wake ni neema yake. Ni neema yake. Kwa hivyo neema yake, neema ya Kristo ni nini? Ni Roho wake, uzima wake. Neema, Roho wake Mtakatifu anatolewa kwa ajili ya utii, utii wa haki ya Kristo kwa imani. Hii ndiyo zawadi ya juu sana ambayo mbingu zinaweza kutoa kwa mwanadamu. Ni tiba kwa ajili ya dhambi ambayo bila hiyo Mungu daima angelazimika kusamehe mwendelezo wa dhambi. Yaani bila tiba hiyo kutolewa, bila Kristo kutoa uzima wake, inamaanisha tungeendelea kusamehewa milele zote. Nirudie statement. Ni tiba kwa ajili ya dhambi. Tiba kwa ajili ya dhambi ni nini? Ni Roho Mtakatifu, ambayo bila hiyo, kama hakukuwa na uzima wa Kristo, kama Kristo hangetoa uzima wake, Mungu daima angelazimika kusamehe mwendelezo wa nini? Wa dhambi. Mwendelezo wa dhambi. Na hilo ndilo lilikuwa lengo la nani? La Lucifer. Lazima wawe na neema yake Roho ya Kristo ili kusaidia madhaifu yao. La sivyo hawawezi kukamilisha tabia ya Kikristo. Yesu anapenda sisi kuja kwake kama tulivyo, wadhambi wasio na msaada, wenye utegemezi. The Faith and Works, ukurasa wa 38. Neema inatafsiriwa na Ukristo uliozoeleka. Neema inatafsiriwa na Ukristo uliozoeleka na Uadventista wa Kisabato ulioasi kama msamaha tu. Neema ni nini? Tunaokolewa kwa neema, yaani kwamba kusamehewa tu. Mungu ni mwenye neema, mwenye huruma, au msamaha wa Kristo kwa ajili ya dhambi zako na mbadala kwa ajili yake. Yaani tusije tukadhani kwamba tunapotenda dhambi tunaomba kwamba Mungu nisamee dhambi zangu, babangu nisamee dhambi zangu, naishie hapo. Kwamba umeomba msamaha tu na mambo inaisha hivyo.
Inagharimu, kuna gharama ya kusamehe dhambi. Inamgharimu Kristo kitu fulani aliyezifia dhambi zetu. Ndio maana kwamba tunapotenda dhambi, tunapoendelea kuwa katika maisha ya dhambi, tunaendelea kuumiza moyo wa Mungu. Ukisoma kitabu cha Education ukurasa wa 263 haya ya kwanza, msalaba ilikuwa ni udhihirisho wa makubwa ama uchungu mkubwa ambao dhambi iliweka katika moyo wa Mungu tangu kuibuka kwa dhambi, yaani mbinguni. Moyo wa Mungu umekuwa ukiumia milele zote katika tangu dhambi ibuke mbinguni kwa Lucifer, na hata ikaendeleza hivyo mpaka wakati huu na hata kuendelea hadi watakatifu watakapofanya nini? Angamizwa. Yaani wale wabaya, waovu, samani, waovu watakapoangamizwa na wale ambao wamejitakasa watakapokombolewa hatimaye. Dhambi imekuwa ikimuumiza Mungu moyoni. Tusije tukachukulia jambo hili la neema kwamba ni kuomba tu na kusamehewa na kurudia maisha yale yale na kusamehewa. Unajua ni makosa, unakosea na unaomba msamaha tu nisamehe, kwamba inamgharimu Mungu, inamgharimu Kristo ili kuweza kutusamehe. Alitoa tiba kwa njia ya Roho wake ili tuweze kupokea na kushinda, kuwa na nguvu ya kushinda dhambi. Mungu akiisha kumfufua mwanawe Yesu, alimtuma kwenu ninyi kwanza ili kuwabarikia kwa kumwepusha kila mmoja wenu na maovu yake. Alitubarikiaje? Yaani alimtuma kwenu ninyi kwanza ili kuwabarikia kwa njia ya nini? Ya Roho wake Mtakatifu, uzima wake. Hiyo ni Matendo 3:26. Kwa nini Yesu alizaliwa katika sura nyingine? Ni kwa nini? Mbona? Kutubariki sisi katika kuweka mbali kila mmoja wetu kutoka katika uovu wetu ama dhambi zetu. Ni kwa nini? Mbona hayuko katika mfanano sasa hivi sawa na baba yake? Kwa sababu mbinguni leo hii mwana wa Adamu akiwa na alama za misumari ameketi hapo mkono wa kuume wa baba yake, na hawafanani katika muonekano, ila walikuwa wanafanana, alikuwa chapa ya nafsi yake katika kila hali. Ni roho, Mungu ni roho na akona umbo la kiroho. Ila Yesu kaka yetu alivyofufuka hapa alitukuzwa akiwa na alama za misumari, na hivyo ndivyo alivyo milele zote. Utathibitisha hapa hata kitabu cha Desire of Ages ukurasa wa 25 kutuhakikishia hilo. Atabakiza asili hiyo ya binadamu milele zote. Kwa nini? Mbona ilimlazimu azaliwe katika sura nyingine kwa namna hiyo? Ni nafsi ya ngapi ya uungu inafanya hilo? Ni nafsi ya ngapi ya uungu inafanya hilo? Inafanya nini? Inaondoa dhambi kutoka kwetu. Ni Roho Mtakatifu wa Kristo, nafsi ya uzima wake. Ni Roho Mtakatifu, nafsi ya uzima wake. Baba alikuwa na uzima ndani yake, Roho Mtakatifu. Mwana naye alikuwa na uzima ndani yake, Roho Mtakatifu. Na Roho ni mmoja, kwa sababu Efeso 4:4 kuna Roho mmoja, hakuna roho mbili. Ni kama tu vile kuna wanadamu tuko na kila mtu ako na damu, lakini hakuna damu mbili, damu ni damu. Sasa damu ya Mungu ni Roho Mtakatifu. Baba alikuwa na roho nini, damu, na mwanawe pia alikuwa na nini? Na damu. Kristo ametoa damu yake. Hiyo ni Ibrania 9:14. Ametoa damu yake, damu yake kwa njia ya Roho mmoja wa milele, one eternal spirit. Christ has given his blood. Amepeana uzima wake, amepeana damu yake kwa ajili ya kutusafisha na kututakasa. Na ndiyo nguvu ya ama nafsi ya tatu katika uungu. Nafsi ya tatu katika uungu ni nini? Ni uzima wa Kristo, nafsi ya uzima wake.
Nguvu ya Mungu katika nafsi ya tatu. Mkuu wa nguvu za uovu anaweza kuzuiwa tu na nguvu ya Mungu katika nafsi ya tatu ya uungu, Roho Mtakatifu. Special Testimonies Series A, Special Testimonies Series A, namba 10, ukurasa wa 37, mwaka 1897. Neema na iwe kwenu na amani iongezwe katika kumjua Mungu na Yesu Bwana wetu. Petero wa pili 1:2. Neema na iwe kwenu na amani iongezwe katika kumjua Mungu na Yesu Bwana wetu. Neema ni Roho wa Kristo. Kwa hivyo Roho wa Kristo awe kwetu. Atakapokuwa kwetu tutamjua Mungu na Yesu Bwana wetu aliyetumwa. Petero wa pili 1:3, kwa kuwa uweza wake wa uungu, kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote, umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake wa wema wake mwenyewe. Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za dhamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa kwa uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Petero wa pili 1:4. Yaani zawadi za dhamani za juu kabisa, zawadi kuu ambayo mbingu zingepata kutoa ni Roho Mtakatifu. Kristo alitoa uzima wake, nafsi ya uzima wake, kusudi tuweze kupata nini? Kusudi tuweze kuwa washirika wa asili ya uungu na kushinda nini? Dhambi. Sifa za upatanisho wa Kristo ni nini? Nguvu za Mungu kushinda dhambi, zawadi ya Roho wake Mtakatifu, asili ya uungu kwa mwanadamu, msamaha wa uungu kwa ajili ya dhambi zilizopita, haki inayowekwa kwa ajili ya shutuma ya nini? Ya dhambi. Mtu haokolewi bila kupokea nguvu ya uungu na pia msamaha wa uungu. Ukristo uliozoeleka ambao umeasi na sasa wengi wa uongozi uliozoeleka wa makanisa, hasa lile kanisa linalodai kuwa la Waadventista wa Kisabato, wanafundishaje? Wanafundisha kwamba tunaokolewa kwa neema kama inavyohusiana na msamaha mbadala tu, yaani kusamehewa tu badala. Tunaokolewa kwa neema. Kwa hivyo tuendelee kutenda dhambi, hatutafikia kiwango cha kushinda dhambi, hatutashinda. Mungu atatusamehe, tutaokolewa. Tunaokolewa kwa neema. Kama ni Sabato tuendelee kuivunja, hatuwezi tukaitunza kiukamilifu. Kama ni mambo mengine ya afya, Mungu ni mwenye neema, ni mwenye rehema na ni mwenye upendo, tutaokolewa kwa neema. Hayo ni makosa. Hakuna atakayeokolewa bila kupokea nguvu ya uungu na pia msamaha wa uungu. Na hiyo imetokana na zawadi ambayo Kristo ameitoa, zawadi ya Roho Mtakatifu. Kitu kingine hapo tunakuja kuona kwamba fundisho la Utatu Mtakatifu kama linavyokumbatiwa na lile linalodai kuwa kanisa la SDA mapema katika miaka ya mwaka 1930, 1930s. Najua 1930, mwaka 1930 ilikuwa miaka kama 15 baada ya kifo cha mjumbe wa Mungu Nabii Ellen White ambaye alikufa mwaka 1915. Sasa fundisho la Utatu Mtakatifu miaka ya mapema ya 1930s, mwaka 1930 ilikuwa nimeshaanza kuletwa na hatimaye linapigiwa kura mwaka 1980, yaani miaka 50 baadaye. Tunakuja kuona hapo ya kwamba kwa dhahiri linaondolea mbali patakatifu na hali kadhalika upatanisho. Hiyo tumeshaona kwamba upatanisho na hema takatifu havipo tena kwa sababu mafundisho haya yalishapokelewa.
Na ni sawasawa na wale wanaofundisha kwamba uwili, kuna Baba na Mwana, Roho Mtakatifu ni nguvu tu, ni just an influence, is just a power, na ni Roho wa Baba na ni Roho wa Mwana. Hawa pia kwa lugha hiyo, kwa kutotambua kwamba kuna nafsi ya tatu ambayo imetokana na kafara ya Kristo, ambayo imetokana na kuzaliwa katika sura nyingine kwa Kristo, nao pia wamekataa ama wameondolea. Hakuna sanctuary, hakuna atonement. Yaani wamenaswa hapa na wakanaswa huko. Usipokuwa na utambuzi kwamba kuna nafsi tatu katika uungu na uweze kujua nafsi tatu zimekuja kujaje, nafsi tatu zimekujaje, ni matokeo ya kafara ambayo Kristo aliifanya katika ya matakatifu, kuzaliwa katika sura nyingine. Ubinadamu haukuwepo, ni nafsi ambayo inajitegemea. Na imekujaje? Ni kwamba Holy Ghost alishuka juu ya Maria, na ambaye alizaliwa ni nani? Ni mwanadamu, combination of humanity and divinity. Kwa jinsi hiyo na jinsi hivyo ndivyo Yesu alikuwa mwana wa Mungu katika upeo mpya, kwamba amezaliwa na Mungu kwa lugha gani? Holy Ghost, the power of God, ndiye amemzaa Yesu katika tumbo la Maria. Ndiyo maana mwana wa Mungu katika upeo mpya. Sasa katika upeo wa juu ama katika upeo wa awali ilikuwaje? Alikuwa ni mwana wa Mungu aliyekuja, si ndio? Ni sawa. Alafu akazaliwaje tena katika tumbo la Maria? Holy Ghost ndiye ameshuka kwa Maria, na matokeo tunakuja kuona mtoto Yesu ambaye amezaliwa hapo, na kwa jinsi hiyo ni combination of humanity and divinity. Ni nafsi ambayo haikuwepo tangu milele, ila katika hali hiyo baada ya kushinda amekuwa adopted into the Godhead. Hiyo nafsi haikuwepo milele zote. Sasa kisha tena Holy Ghost ni nafsi ambayo inajitegemea. Holy Ghost ni nafsi ambayo inajitegemea. Na kuna maana ni kwa nini Holy Ghost inakuja kutajwa tajwa katika Agano Jipya, na mbona sana sana haijatajwa ama haijatajwa katika Agano la Kale? Ni kwa sababu gani? Katika Agano Jipya Kristo ndiposa aweze kutoka kule mbinguni haje hapa, kuna kitu kimefanyika. He did not just cease, yaani kwamba hakupotea tu hivyo, kwamba alikuwa na malaika hapo alafu anapotea ghafla, kanyakuliwa ghafla tu akakuja kutokea hapa. Kuna jambo lilitukia kule, ni aina ya mauti. Sasa kilichobakia ama the survival of the great Christ in heaven is what is referred to as a ghost. Na kuna tofauti kati ya Holy Spirit na Holy Ghost. Holy Spirit is just what you know. Ni vile tu unajua kwamba ni Roho Mtakatifu. Na Holy Ghost, mzuka mtakatifu, kilichobaki baada ya mauti ya Kristo katika ya matakatifu ama kule mbinguni, ndicho kinakuwa referred kama ghost. A ghost that is holy. Na ndio maana shetani anaiga kila kitu, kila kitu cha muhimu ambacho ama cha maana ambacho Mungu amekifanya, shetani analeta uigizaji ama anaigiza. Hata katika ukiangalia nafsi tatu za Utatu Mtakatifu, ameiga akaleta Utatu Mtakatifu ambao kuna nafsi ngapi? Tatu. Lakini anajua kwamba uungu wa kweli una nafsi tatu, ila hizo nafsi zote tatu sio za milele. Yeye ameleta za kwake zikiwa ni za milele. And that is the main problem with that problem. That is the main problem with that teaching. Hiyo ndiyo shida kubwa na fundisho hilo. Ila ukumbuke mjumbe wa Mungu alisema kwamba wengi walikuwa wanaangalia, wanakaza macho, ila hawakuwa wanaelewa. Ni vizuri tuweze kuangalia hapa na tumuombe Mungu atusaidie tuweze kuona haya mambo na kuyaelewa, ubaya wake ni nini, madhara yake ni yapi, ni namna gani sanctuary imeondoka, upatanisho ukaondokaje, kusudi la kuzaliwa katika sura nyingine kwa Kristo ilikuwa ni nini? Ni lengo la kutupatia tiba ya kushinda dhambi. Bila hiyo tiba hatuwezi tukashinda dhambi. Tutakuwa tunatenda dhambi, tunaishi maisha ya dhambi tukingojea tuokolewe kwa neema. Je, Roho Mtakatifu alikuwepo kama nafsi ya milele, mkuu wa milele? Ndiyo. Katika sura ya uzima wa uungu tu Wa mwana na asili ya kiini cha wote wawili, Baba na Mwana, kwa sababu maandiko husema kwamba Mungu ni roho na kwamba kuna roho mmoja ya milele. Hiyo ndiyo hufanyiza uungu kuwa Mungu mmoja, yaani kwamba kumekuwepo na Roho Mtakatifu milele zote, ndiyo, ila sio kama nafsi iliyojitegemea. Imekuwepo kama nafsi iliyojitegemea baada ya kwamba Kristo amezaliwa katika sura nyingine, baada ya kwamba amechukua ubinadamu ama amezingwa na ubinadamu. Alipozingwa na ubinadamu, hapo ndipo Roho wake Mtakatifu alianza kujitegemea kama nafsi huru. Ndiyo maana ya third person of the Godhead, nafsi ya tatu ya uungu inayojitegemea. Musia lazima afe kama maandiko yasemavyo. Musia alikuwa wa kimungu tu wakati alipofanya agano la milele la Musia. Kusudi la kuzaliwa katika sura nyingine. Musia kwa lugha ya kimombo ni testator. Aliyekuwa Musia ama testator ni Kristo walipofanya agano na baba yake. Mungu na Kristo walifanya agano. Ukisoma kile kitabu cha Zekaria 13:7 na 6:13, shauri la amani lilihusika ama lilihusisha hao wawili, baba na mwanawe. Na Kristo kama muhusia, mauti yake lazima yawepo kwa mujibu wa kitabu cha Ibrania 9:16-17. Aliyelifanya Kristo, aliyelifanya lazima mauti yake yawepo. Sasa ni namna gani mauti yake aliyelifanya yanadumu? Ila tunajua kwamba leo hii anaishi, ako hai. Sasa hapo tunakuja kupiga hatua zaidi na kuelewa ya kwamba kitendo cha kuzaliwa katika sura nyingine, hawezi tena akarudi katika ile hali yake ya kwanza ya kuwa. Hali yake ya kwanza ya kuwa ilikuwa ni uungu safi. Hawezi akarudi katika hali hiyo, bali atadumu kuwa muunganiko wa binadamu na nini na uungu. Nafsi mbili zote ni zake na zimejitegemea. Holy Ghost. Haya, yeye kama mwanadamu aliyezaliwa hapa duniani, alikuwa mwanadamu halisi. Kitabu cha Selected Messages Book 1 page 244 paragraph 1. Christ was a real man. Ndio maana shetani yako complain aseme ya kwamba huyu ameshinda kwa sababu ni Mungu, huyu ameshinda kwa sababu ametumia uungu, yaani kwamba huyu ameshinda kwa sababu alikuwa unique in a way kwamba mwanadamu wa kawaida hawezi akafikiria hali hiyo ya kushinda. Ingawaje alikuwa Mungu, ingawaje alikuwa na uungu wake, aliachilia uungu wake mbinguni. Kitabu kinaitwa Bible Echo, Oktoba 12 mwaka 1896. Aya yake ni ya kwanza. Wakati ulipofika, Kristo mwana wa Mungu aliweka kando uungu wake akakuja katika mwili. Alipokuwa hapa duniani alimtegemea baba yake kama vile ambavyo na sisi tumtegemee baba yetu, yaani tutegemee kwa ajili ya ule uzima uliowekwa kando kwa ajili ya kushinda dhambi. Na hiyo ndiyo siri na ndilo kusudi la kuzaliwa katika sura nyingine. Sasa kwa namna hiyo, yeye hatumii tena ule uzima wake, bali alituridhisha. Sasa kitu ambacho ameturidhisha kinamrudiaje tena aende kuanza kukitumia? Yaani ingawaje ni nafsi, ni uzima wake, lakini uzima huo ameuweka ama ameutenga, ameuweka wakfu kwa ajili ya kuturidhisha sisi, utuumbe upya tuweze kufanywa wana na binti za Mungu. Ndiyo ile Yohana 1:12 kwamba na wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana na binti za Mungu. Nafsi ya tatu katika uungu, Roho Mtakatifu, uzima wa Kristo. Na ndiyo maana tunakazia kwamba unaposema kwamba Roho Mtakatifu ni Roho wa Baba na Roho wa Mwana, ama mfariji ni Roho wa Mwana na Roho wa Baba, ni makosa, kwa sababu hautakuwa umepiga hatua zaidi na kuelewa kwamba Baba kwa namna moja au nyingine hakufa milele, na hata hajakufa, aliyekufa ni Mwana. Sasa aliyetoa uzima wake ni Mwana.
Mwana anaishi katika ile hali yake akiwa anategemea uzima wa baba yake. Uzima wa baba yake. Kristo atua asili ya mwanadamu milele. Kristo atua asili ya mwanadamu milele. Katika kushuka chini ili kuchukua juu yake mwenyewe ubinadamu, Kristo alifunua tabia kinyume cha tabia ya shetani. Katika kuchukua asili yetu, Mwokozi amejifunga mwenyewe kwa ubinadamu kwa kifungo ambacho hakiwezi kamwe kuvunjwa. Yaani huwezi ukakivunja kwamba usema alikuja akaishi hapa miaka 30, akamaliza kazi yake, akafufuka, akapaa mbinguni, akabadilishwa, akarudi katika ile hali yake. Hiyo ni kujaribu kuvunja kile ambacho Kristo mwenyewe alikifanya. Huwezi ukakivunja. Katika zama za milele ameunganishwa pamoja na sisi. Ameunganishwaje pamoja na sisi? Kwa njia ya ule ubinadamu, asili ya binadamu, asili yetu. Na ndiyo maana baada ya kushinda kwake ameinuliwa zaidi, yaani kwamba ndiyo nafsi ya pili katika uungu. Ubinadamu wa Kristo ni kila kitu kwetu, kwa sababu ndio ulifunga goli na ndio ulishinda katika hali hiyo, na ikathibitisha kwamba inawezekana mwanadamu ashinde, ikajibu matatanisho ya shetani ya kwamba haiwezekani mwanadamu kushika sheria za Mungu, lakini kwa kumtegemea Mungu tutaweza ama tunaweza tukashinda. Basi hapo, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, hiyo ni Yohana 3:16. Hakumtoa tu ili kubeba dhambi zetu na kufa kama kafara yetu, alimtoa kwa jamii iliyoanguka, kutuhakikishia sisi juu ya shauri lake lisilobatilika la amani. Mungu alimtoa mwanawe wa pekee kuwa mmoja wa familia ya wanadamu milele, kutua asili yake ya ubinadamu milele, kutua asili yake ya nini? Ya ubinadamu. Hii ni ahadi ambayo Mungu atatimiza neno lake, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake. Mungu ameasilisha asili ya mwanadamu katika nafsi ya mwana wake, na amebeba hali ile ile hadi mbinguni juu. Hiyo ni The Youth's Instructor, April 25 mwaka 1901, ukurasa wa 25. SDA Bible Commentary volume yake ni ya 7, ukurasa wa 456. 7 BC page 456. Page 456. Fundisho la Utatu Mtakatifu hufundisha kwamba Roho Mtakatifu daima alikuwepo kama nafsi ya tatu. Kama nafsi ya tatu. Hivyo ndivyo inavyofundisha. Fundisho hilo muhimili ni fundisho muhimili la Roma. Na ndiyo maana usipoangalia hapo utakuja kugundua kwamba kanisa la SDA lilishaingiliwa na Warumi, wakawapatia fundisho lao. Yaani walichokifanya ni kuendelea kudanganyana hapa. Kondoo ni yule yule, ila ameletwa katika njia tofauti. Kiini na lengo ni lile lile. Kwa hali hiyo, ukataa patakatifu, kafara ya upatanisho ya mwana wa mtu wakati wa kuzaliwa kwake mara nyingine, ambapo alimwaga nafsi yake mwenyewe ya asili yake ya uungu na kuiridhisha kwetu kama zawadi kwa ajili ya kutuuisha, na pia kama malipo ya milele kwa ajili ya dhambi zetu. Zawadi hiyo kwa namna hiyo hutoa nguvu na msamaha na huja kama jumla ya zawadi ya neema yake Roho Mtakatifu. Na mtu hawezi kupokea moja bila nyingine. Yeye Kristo aliteseka kwa mauti iliyokuwa yetu kusudi tupate kupokea uzima uliokuwa wake. Desire of Ages, page 25, paragraph 2.
Sasa hapo ni muhimu kuweza kuzingatia hayo yote na kuona ubaya na matatizo ya Utatu Mtakatifu. Kusudi la Kristo kuzaliwa katika sura nyingine ni kwamba tuweze kupokea uzima, nafsi ya uzima wake, na ili kwamba tuweze kufanya nini? Tuweze kushinda dhambi. Bila kufahamu hayo na bila kudhamini kafara ya Kristo, bila kudhamini hiyo kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine, hatutakuwa tumefikia mawazo na malengo ya Mungu. Malengo yake ni kwamba kwa njia hiyo tudhamini hiyo gharama ambayo mbingu imeienda. Bila kuidhamini hatuwezi tukafikia ama kupokea neema hiyo. Tutadumu katika dhambi. Hii imekuwa ni sehemu ya kwanza. Katika kipindi kitakachofuata tutaingia katika sehemu ya pili ili tuendelee kuangalia ni jinsi gani ama tuendelee kuona zaidi kuzaliwa katika sura nyingine kwa Kristo kulikuwa na kusudi gani na umuhimu wake na malengo yake ni yapi. Basi tutamaliza kwa njia ya ombi ili tena tuweze kukutana katika kipindi kitakachofuata kwa ajili ya sehemu ya pili. Endelea kufuata maneno, kuchunguza kama ndivyo yalivyoandikwa maandiko matakatifu na roho ya unabii. Ukishawishika, unangoja nini? Mlango wa rehema unafungwa karibuni. Basi tupige magoti kwa ajili ya kuomba. Baba wetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru, tunalihimidi jina lako. Asante kwa sababu unatupenda na unatupenda upeo. Tusamee dhambi zetu na makosa yetu mahali tumeenda kinyume na mapenzi yako, kwa kuwaza, kunena na hata kutenda. Asante kwa somo letu ambalo tumejifunza jioni ya leo kuhusu kusudi la kuzaliwa kwa Kristo katika sura nyingine. Hakika ni upendo mkubwa wa namna ambaye haiwezi kafikirika kwa Kristo kutoa uzima wake, uhai wake, Roho wake Mtakatifu kwa ajili ya kuturidhisha sisi. Ila shetani amedanganya ulimwengu asilimia kubwa wasije wakadhamini zawadi hiyo, na wengine wameishia kusema kwamba nafsi ni mbili tu, pasipo kujua kwamba wamekataa kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine kwa Kristo na kutupatia tiba ya kushinda dhambi. Na ndio maana maisha ya dhambi kila kuchao, nabatizwa leo, jioni yu dhambini. Kwa sababu gani hatupokei nguvu ya kushinda dhambi? Ni kwa sababu ya kutotambua yale ambayo mbingu imeyafanya, hasa kile ambacho Kristo amekifanya kwa ajili ya kutukomboa sisi na kutuokoa. Hebu tusaidie, saidia mtazamaji, uendelee kuandaa moyo wake na kumfungua macho yake na kuweza kuyaona mambo vile yalivyo na kufanya maamuzi yaliyo bora. Tulinde tena mpaka kipindi kitakachofuata katika sehemu ya pili. Ndilo ombi letu jioni ya leo, katika jina la Kristo Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu. Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno, Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho idara bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.